Sasa tu.
Hey, safi tu.
Vipi? Baba.
Kwema.
Ah.
Haza bondeni.
Nzuri.
Naona upo kidogo hangani hangani.
Ah, nipo ndashunga.
Aha.
Ah, kwa hiyo kuenga saa ngapi bondeni?
Huku nikishafunga sasa hivi mimi kwa kusema kweli ndio sitegemee kwenda tena.
Eh. Ah. Basi wewe ukaenda ile kama sokoni.
Haya inshallah na mimi naenda kuchunga, tutaonana nyumbani hapo inshallah.
Aha. Hapo hapo.
We jamaa yangu una wahaka we. Ah, mimi sijawahi kuona hasa mtu mwenye wahaka kama we.
Kwanza hapa sikiliza.
Ah.
Wewe tatizo lako tiza ahadi.
Jamaa yangu anza nipigia simu, hata sijamaliza kunywa chai basi. Ah. Haya nambia.
Wenda jeka ndani tu huko muda wote au kunzuiwa?
Yaonesha una mchongo mkubwa hasa mpaka ukanita ikawa huhemi. Hanambia.
Sasa kitatange ni lazima niwe na haka. Kwa sababu wajua fika mimi sasa hivi sina chochote mfukoni. Ushanifahamu? Na isitoshe yule jamaa yetu Abuchani kashanipigia simu.
Aha, yule.
Ehe. Kansema ataka ng'ombe anayefika 500,000. Sasa ndo maana nikasema hapa nikuite wewe mwenzangu, twafanya vipi? Vipi?
Aha, sasa hebu msikilize yule jamaa yule wa wapi yule? Yule wa ehe, Golo.
Golo. Golo.
Maana na yeye ni mtu wa mipango hii hii na yeye.
Ni kweli.
Twajuana sie.
Lakini siku hizi yule ajidai.
Ah. Na mvua hizi lazima sisi tupate ng'ombe tuuze kwa sababu si hatuna kazi. Tapata wapi matumizi?
Hatakipokea hapo.
Ah, huyo ndo tabia yake sasa.
Alo Golo. Safi. Mwanangu kuna mchongo wa 400,000. Ehe. Kuna jamaa Buchani ataka ng'ombe anayefika 400,000. Vipi sasa hivi apatikana? Kama apatikana basi sisi tunataka kuja. Sasa hivi. We wapi?
Ehe, yu wapi?
Wapi? Napajua hapo, napajua. Sasa hivi twaja.
Tusichelewe.
Haya haya haya.
Twende zetu.
Jamaa wangu twende.
Tusichelewe tena. Twende.
Subiri nifunze.
Ah, uache.
Mwizi mwengi bwana wewe.
Mwizi akili wewe yaumia sana. Twende jamaa yangu.
Fanya mchezo na 500,000. Ni mwendo huo vipi na wewe hebu
Twende wakerwa mwendo wakerwa ni mchongo.
Hani panga baba.
Haya. Hapa hapana la kukalia.
Naam.
Tunataka utupe mchongo sehemu gani ili tupate twende, au sivyo?
Baba mchongo upo.
Mambo kimya kimya.
Kwa nini tatunaye hapa?
Ni wapi?
Ha?
Ni wapi?
Na hapo chini baba.
Twende setuni basi.
Saizi?
Ehe.
Ah, wewe ama wewe kujua wewe.
Hiyo mvua wewe.
Baba mzigo huu. Umeona baba?
Ehe. Haya. Mwafanyaje hapa? Ha? Mwafanyaje hapa?
Jamaa yangu, sikiliza.
Eh. Aha.
Kwanza nitakusalimia, lakini bila ya hivyo mie ya ninakuja hapa kukodi karafuu.
Haya. Aha.
Hapa nakagua hii karafuu nipate nikodi.
Munkuja kodi karafu, munkuja nibia ng'ombe wangu.
Sikiliza jamaa yangu, mie kilichonileta hapa nikuja kukodi hii karafuu. Na mwenyeji wetu ni huyu, atuambia hii ni yamie.
Basi.
Golo.
No.
Kungwaleta wewe hawa.
Ehe.
Lengo nini? Waleta hapa?
Sikiliza, sikiliza.
Ha.
Sie huyu ng'ombe tumuona humu kwenye shamba yetu ya mikarafuu.
Aha. Eh.
Kwa ina maana tunaona bora tumuondoe aende akakae pembeni, maana mikarafuu yetu michanga michanga yote ataila. Lakini si hatuna nini ya kuja chukua ng'ombe hapa.
Sasa mbona naambua mboi maana kama kuna wizi wa ng'ombe kule shambani?
Mzee Tobo, wasitaki kudanganya, mambo yote Golo hayajua.
Haya.
Yote hayajua, na huyu ndio nitaka michongo.
Golo sema. Ha?
Mie ninakuja kuonyesha mikarafu ya ami yangu. Kitatanga kweli?
Ehe.
Usitikise kichwa he, tongoa.
Ehe. Jamaa yangu sio hapa tunkuja kodi karafu. Huyu ng'ombe kansema amuondoa kwa sababu humu ni kwenye shamba la mikarafu. Natizama mikarafu ya watu midogo midogo kama hiyo. Wewe wajeitilia ng'ombe hapo ulipoona kesi. Hapo ulipoona kesi.
Na kasimia.
Ehe. Ndio una kesi.
Ehe, una kesi. Wewe ng'ombe mchukua ng'ombe yake hajamfunga kwenye shamba la mikarafu.
Jamani, jamani.
Kwa kuwa mwenyewe
Ha?
Mzee Tobo hawa wataka kugeuka, wasikufanye mtoto.
hayupo.
Mimi nakwambia tokea huko nakotoka.
Na we nyamaza, huyu ng'ombe si wako. Ah.
Ng'ombe si wangu lakini mzee Tobo, lakini najua mie ng'ombe moja muiba.
Mzee Tobo, huyu muongo huyu.
Naona sasa sijui muelewe yupi. Ha?
Wewe si eh?
Ha?
Sikiliza, si ng'ombe ilikuwa tundampa maji.
Ehe.
Na isitoshe huyu bwana twaja kodi karafu tumena na huyu. Kwani kuna tatizo? Halafu
Nakwambia.
Jamaa yangu, kwanza nataka nikwambie jambo unalolifanya ni jambo baya sana.
Haya.
Kunchukua ng'ombe huko ukawa waja ukimfunga mikarafuni kwa watu, hili ni jambo baya.
Mkweli? Tena baya.
Tena nija kwa hivi hasa mwenyewe huyo mwenyewe hasa kama yupo hapa tayari waona kesi kubwa.
Jamani, jamani.
Hiyo ni kesi kubwa, au tukupeleke polisi?
mkesi.
Subiri
Hiyo ni kesi kubwa,
Tumpigie simu mwenyewe kwanza.
subiri.
Ah?
Golo, samahani.
Eh.
au tukupeleke polisi?
Kitatange.
Tumpigie simu.
Sali antume.
Ngoja upeleke polisi.
Subiri.
Amba kweli jitu kubwa.
Tuweza tukafanya hivyo
Amba kweli vipi nyamaza na wewe shati yako ng'ombe kwani mikarafungwa. Kitatange. Mkunkuja kodi mikarafu.
Allahu akbar.
basi.
Sasa Golo.
No.
Waonesha vizuri shamba hii. Na huyu ng'ombe mie hakuna tatizo, nitamuondosha nitakwenda kufunga kule.
Unaona? Yahe, sikiliza weye,
Nye ndani zenu.
Hai.
usimtie viburi huyu, utampatisha kesi sasa hivi.
Si viburi, nye mwizi wa ng'ombe, nasema tena nye mwizi wa ng'ombe.
Nendani zenu.
Mwizi wa ng'ombe vipi?
Untuona una ushahidi gani kama sisi tukaiba ng'ombe?
Sasa mimi sikiliza niwaambie kitu.
Una ushahidi gani?
Haya.
Ngoja kitatange. Mimi naona ni bora si hapa kwa vile tunkosea mpaka ni bora si twende zetu kutokana na hii mvua.
Haya.
Halafu tukantafute mwenye mikarafu aje atukaguze vizuri.
Hivi, hivi.
Au vipi?
Ehe.
Sasa hakuna tatizo ndani zenu nyie?
Uonaje hapo wewe?
Hivyo?
Eh?
Na wewe Tobo akubali.
Nyie kama muna mikarafu hewatosha, nitakuja waagiza mtu mwingine anayo tajiri.
Wewe nyamaza.
Eh?
Nataka shamba mpaka 3 mpaka 4 mwaka huu.
Zipo lakini sasa subiri nzifuatilie.
Na wewe utapata chochote jamaa yangu, unsikia?
Eh?
Lakini usifanye tena kufunga ng'ombe kwenye mashamba ya watu wa makarafuu.
Amba kweli.
Sifungi tena.
Hili ni jambo baya.
Sifungi tena. Huyu mtoto ni mbaya huyu, kijana mwenzangu huyu.
Leo shakuwa membaya.
Twenzetu ni.
Mishakuwa membaya.
Golo, Golo, twende
Ndani zenu, ndani zenu.
Amba kweli mzee Tobo.
zetu.
Twende zetu
Wewe iko siku
Twende zetu.
sasa.
utakuja niamini ukweli wangu mie.
Twende, watakuja pigana tuje tuwepoe kesi yao.
Kitatange twende. Ah.
Twende.
Ndani zenu nyie, msisikilize mpumbavu huyu, jumba kubwa majumba la kofia kubwa majumba la kunguru huyu.
Wewe usitie watu viburi kijana.
Tizama vile alivyo. Hata kamchapa.
Leo mimi napokea lawama.
Mwanamume nzima mbaya tu.
Nasema sitaki maneno yo, nda zako na weye.
Asante mzee Tobo kukutoa huko tumashauri leo nigeukia. Bora ngaibiwa huyu ng'ombe.
Umuongo ilikuwaje mwiba wewe?